Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tunaenda kuangalia ndoto 10 unapigiwa simu na Mungu mwenyewe. Ndoto 10 upo unapigiwa simu na Mungu mwenyewe. Inawezekana Mungu anakuita lakini wewe unapuuza. Kusoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Kwa hiyo alituita. Ukiona hivi, jua unaitwa na Mungu mwenyewe, anakupigia simu mwenyewe, usije ukapuuza. Moja, unajiona ukumbi au ukicheza tenzi au unashangaa nyimbo za kimungu ndotoni. Je, ulishawahi kuona ukiimba au ukicheza ndotoni? Ulishawahi kuona unaimba nyimbo au unaimba nyimbo za tenzi ndotoni? Ukiona hivyo, jua Mungu anakupigia simu mwenyewe, sababu Mungu hupokea mtu katika sifa na kuabudu. Unapokuwa unasifu na kuabudu, Mungu mwenyewe anashuka. Ukiomba, ina maana wewe inabidi uende kwake. Lakini unapokuwa kwenye kusifu na kuabudu na kuimba nyimbo za tenzi, unamwamuru, yani kama malaika wa Bwana anashuka, kwa sababu Mungu anaguswa kule mbinguni. Mbili, unajiona ukiwasaidia watu ndotoni. Ndio maana maandiko anasema kwamba atakayeweza kumsaidia mtu huyu, ina maana anamkopesha Mungu. Unapomsaidia maskini, mtu asiyeweza, mtu asiye na uwezo, au unapomsaidia mtoto mdogo ambaye hana uwezo, ina maana moja kwa moja unakuta unamsaidia Mungu mwenyewe. Ndio maana anakwambiaje kwamba atakayewasaidia watu hawa wahitaji, maskini, yatima, wajane, ina maana anamkopesha Mungu. Au unaweza ukute unasaidia kubeba mzigo wa watu, labda ni watu walikuwa na mizigo unawasaidia kubeba. Huo wote ni utumishi. Ndio maana Yesu akasema atakayekuwa kiongozi atakuwa mtumishi wa wengine wote. Tatu, unajiona unashangaa kwamba unajiona ukiwasarisha sala ya toba au unawashauri watu kusali au kuomba. Nataka nikuulize, ulishawahi kuona hicho kitu kinatokea kwenye maisha yako? Ukiona hivyo, basi Mungu anakuita mwenyewe kabisa. Lakini nne, wewe ni mtumishi au nabii au mwalimu ndotoni. Ushawahi kuona ndotoni wewe ni mtumishi, ni nabii au ni mwalimu ndotoni? Basi jua Mungu amekuita. Tano, unajiona mshauri, kansela ndotoni. Kuwa mshauri au kuwa kansela ni mtu ambaye unatatua matatizo. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho ni mtatuaji wa matatizo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili, ina maana Mungu anataka akusaidie ili uweze kuwa ni suluhu la matatizo na kuwaokoa watu ambao wanapitia changamoto. Sita, unajiona ukiwahudumia watoto au ukiwasaidia watoto. Ndio maana maandiko anasema atakayeweza kuwasaidia watoto hawa atakuwa ananisaidia mimi. Yesu mwenyewe alisema. Kwa hiyo unapokuwa unawasaidia watoto, watoto wale ni baraka, watoto wale ni malaika. Kwa hiyo jua unachukua baraka na unamhudumia Mungu mwenyewe. Lakini ndoto ya saba, ukiona unawafungua watu, unawawekea mikono au unawabariki ndotoni. Ukiona hivyo basi jua Mungu amekupa neema na anakuita mwenyewe ili ukamtumikie. Nane, unaota unahubiri injili ndotoni. Maandiko yanasema kwamba nendeni ulimwenguni mkote mkaihubiri injili, mkawabatize watu. Atakayeamini na kuokoka, atakayeamini ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo ukiona unahubiri injili, ina maana Mungu amekuita kwa ajili ya kuokoa nafsi za watu, lakini pia kutangaza injili na kuwavuta watu kwa Mungu. Kwa hiyo huo ni wito moja kwa moja wa Mungu. Tisa, ukiota unapakwa mafuta au unatiwa mafuta na mtumishi au unatamkiwa baraka na mtumishi juu ya kwenda kutumika, jua basi Mungu amekutia mafuta Ili ukawe nabii wa kimataifa, ili ukazidi kufungua watu, ili ukazidi kuombea watu, ili uzidi kuwabariki watu na kuwaunganisha na Mungu. Lakini 10 na mwisho, ukiota unapewa zawadi kama vile vazi, saa, Biblia au kitu chochote na mtumishi wa Mungu, hiyo inaweza iwe ni nguvu unapewa, kama vile Paulo alivyomuita Timotheo akawa anamwambia uwe unakuja na kuwekea mikono, na maana hiyo pia ni zawadi mojawapo. Lakini pia ukikumbuka kipindi kile Elia anaenda kupaa kwenda mbinguni, alimwachia Elisha kipande cha nguo. Hayo yote ni ishara ambazo zinaonesha kwamba Mungu mwenyewe yupo anakupigia simu na anakuhitaji. Unachohitaji ni kuchukua hatua na kuwa tayari kumkaribia ili akakutumie kwa viwango vingine. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.